Sifa hii ya wingi wa vijana ipo pia katika mataifa mengi duniani. Lakini licha ya kuwa na sifa hii ya wingi wa vijana, tafiti za kitaalamu zilizofanywa duniani zinathibitisha kuwa kutokana na umri wao, kundi hili la vijana pia lina sifa ya kuwa na watu wengi wenye afya bora, na sio ya kimwili tu, bali pia ya kiakili. Hivyo basi, kutokana na kuwa na sifa hizi mbili muhimu za wingi pamoja na wingi wao kuwa na afya bora ya mwili na akili, basi kila ifikapo Agosti 12 dunia huungana katika kuadhimisha siku ya vijana, lengo hasa likiwa ni kuenzi mchango wa kundi hilo katika maendeleo ya binadamu na kutathmini changamoto wanazozipitia vijana wetu, ambao changamoto kubwa kwa vijana wote hapa duniani ni ukosefu wa ajira. Sasa wakati tunawashukuru kwa moyo thabiti vijana wetu hapa nchini kutokana na mchango wao usiopimika wa kuliendeleza taifa letu, tunayo machache ya kuwakumbusha ama kuwaasa ndugu zetu hawa. Awali ya yote, tunawaomba vijana wetu muendelee kuwa wazalendo wa kweli mara zote. Kwa vitendo semeni Tanzania kwanza, ama daima mjiulize tutaifanyia nini Tanzania yetu. Na kwa uzalendo huo huo, vijana mlio viongozi, hebu wajibikeni kwa weledi na uadilifu wa hali ya juu kwa Watanzania. Kumbukeni kuwa nyinyi ni watumishi wa wananchi na wala sio watawala. Hivyo daima muwe pamoja na wananchi ili kutatua matatizo yao. Na kwa vijana mnaofanya kazi katika sekta mbalimbali, kwa uzalendo huo huo mjitoe na kujitolea kwa hali na mali ili kuzalisha mali zenye ubora na thamani kubwa kwa tija ya taifa letu. Na uzalendo huo huo waongoze vijana walipa kodi kutimiza wajibu wenu pasi na shuruti na kwa wakati, ili kuiwezesha serikali yetu kuwatumikia wananchi, kwani kodi ni chanzo kikuu cha mapato ya serikali yoyote ile duniani. Ndiyo, kwa uzalendo vijana tuwajibike katika kazi ili kuifikia ndoto ya taifa letu ya kuwa na uchumi wa kati wa kiwango cha juu kama ilivyoainishwa katika dira yetu ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050. Na hili linawezekana endapo kwa vitendo vya kizalendo tutasema kazi na utu daima, tutasonga mbele na Tanzania tunayoitaka itajengwa na sisi Watanzania wenyewe. Lakini ndugu zetu vijana, katika kipindi hiki ambapo tumo katika mchakato wa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba 29 mwaka huu 2025, kwa uzalendo huo huo tuzilinde tunu zetu za amani na utulivu kabla, wakati na baada ya uchaguzi, kwani kuna maisha hata baada ya uchaguzi. Chonde chonde vijana wetu, kamwe na katu msikubali kurubuniwa ama kudanganywa na yoyote yule anayetaka kuwatumia ili eti kuvuruga tunu zetu za amani na utulivu kwa kisingizio cha uchaguzi mkuu ama demokrasia. Wakataeni na waepukeni wachache kama hao wanaotaka kuligawa taifa letu. Tukumbuke kuwa amani na utulivu vinapotoweka, kurejeshwa kwake inakuwa ni kazi ngumu mno, kama tunavyoshuhudia katika baadhi ya mataifa hapa barani Afrika. Hivyo basi, vijana, kwa uzalendo huo huo tuzilinde kwa hali na mali tunu za amani na utulivu tulizorithishwa na waasisi wa taifa letu, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume. Na hatimaye ndugu zetu vijana, ifikapo Oktoba 29 mwaka huu 2025, wote tuliojiandikisha tusifanye ajizi, twendeni tukapige kura kuwachagua viongozi bora kwa manufaa ya taifa letu, huku kwa pamoja tukidumisha upendo, amani, utulivu na mshikamano. Mungu wabariki vijana wetu na ibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always we available.